Diamond Platnumz amerusha dongo kubwa sana kwa Harmonize kwa mara ya kwanza, na dongo hilo ambalo limeenda kumchoma direct, kwa sababu wanasema unapoambiwa kitu ambacho hakikuhusu basi hakikuumi sana, lakini unapoambiwa ukweli mara nyingi unakuuma sana. Yes, Diamond na Harmonize ni kati ya wasanii ambao wana historia ya kipekee sana baada ya Diamond kuonekana kumsaidia Harmonize sehemu kubwa sana, lakini walikuja kupishana pale ambapo Harmonize alikuwa anataka afanye kazi kama yeye na Konde Gang, lakini yes, uongozi wa WCB yani Diamond pamoja na Mr. Mendes walitaka kiasi fulani hivi, yes, cha kupewa kama mkataba wao ulivyoandikwa kwamba msanii anapotoka WCB basi inatakiwa alipe zile pesa ambazo zilikuwa nagharamiwa mpaka kukuza brand yake. Basi Harmonize tangu alipolipa ile milioni 500 kumekuwa na hali fulani hivi ya kutokuwa na ushikaji wa karibu sana pamoja na msanii Diamond Platnumz. Lakini juzi Diamond Platnumz amevunja ukimya baada ya kumwandikia caption kali sana, yes, kupitia kwenye ukurasa wake. Watu wanasema moja kwa moja ile caption itakuwa inaenda kwa Harmonize, japokuwa alikuwa anamtakia happy birthday bosi wake Don Mendes. Nitaisoma ile caption kama ilivyoandikwa na Diamond Platnumz aka Mnyama Simba. The difference between us and then okay, sorry. The difference between us and them is that we do it for passion because we are born to do it, while they do it to prove a point, then ending losing because of copying everything. Happy birthday Don Mendes. Akaweka hashtag pale afu akaandika Salam SK. Mwanzo mwisho mpaka dunia nzima iongee Kiswahili na ielewe nini maana ya Bongo Flava. Leglandi Don Mendes. Ni maneno ambayo Diamond Platnumz amemwandikia bosi wake Don Mendes, lakini ule ulikuwa ni ujumbe direct kwa wale ambao wana copy. Umeona kwamba zamani walikuwa na copy, lakini kwa sababu walikuwa ndani ya lebo ilikuwa ni jambo la kawaida, lakini sasa hivi wakikopi wanaonekana kama namna gani vipi, kwa sababu wako nje ya nini ya lebo. Endelea kuangalia Bongo Connect, is me Golden Voice, sauti moja hivi, sauti ya Simba, sauti moja ya kutisha sana hivi. Usisahau kusubscribe, kushare na comment. Thank you.